Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nieleze masikitiko yangu kwenye wizara hii juu ya uamuzi wa serikali wa kuvunja nyumba za wananchi wa Ubungo, Kimara na maeneo mengine ya Dar es Salaam, hasa baada ya mahakama kutoa amri ya kuzuia ubomoaji ule. Ubomoaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, umefanyika kinyume cha taratibu, na ninamuomba waziri, kwa kuwa nyumba za wananchi wa Dar es Salaam zimevunjwa na tayari Benki ya Dunia imesimamisha msaada kwa serikali kwa ajili ya ujenzi wa hizo barabara, kwa kuwa ujenzi umekiuka taratibu, kanuni na haki za binadamu zimevunjwa, nataka serikali iwafidie wananchi wa Ubungo ambao nyumba zao zimevunjwa bila kufanya tathmini ya kile kilichovunjwa. Wasiwasi uliopo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba sasa serikali italazimika kulipa fidia ili mradi uendelee, lakini fidia hii inalipwaje kwa nyumba ambazo tayari zimevunjwa? Kwa hiyo ninaiomba serikali iangalie utaratibu mzuri kabisa wa wananchi wa Ubungo kufidiwa nyumba zao zilizovunjwa. Nyumba hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, zimejengwa katika mazingira magumu. Watu hao wengine walikuwa watumishi wa umma, wamejitolea katika taifa hili, wamelipwa kiinua mgongo chao, wamejenga mabanda yao. Nyumba zimevunjwa kinyume na sheria ya barabara. Kwa mara ya kwanza tumeona barabara inakatwa kutoka mita 121.5 katikati ya barabara, na wataalamu wanasema mita 121 ni uwanja wa mpira. Kwa hiyo hivyo ni viwanja vya mipira viwili ndio inajengwa barabara ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili ni juu ya barabara ambazo zimetajwa katika kitabu cha waziri. Katika ukurasa wa 203 imetajwa barabara ya Nzega Puge hadi Tabora. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo, barabara hii ilishakamilika miaka miwili iliyopita. Leo inatengewa fedha na wabunge hapa wapo hapa ambao wana barabara zao hazijajengwa. Kule Rufiji barabara haijajengwa tokea wakati wa Bibi Titi Mohamed. Mbunge anasimama hapa analia asubuhi, anaomba ijengwe barabara, lakini barabara inapelekwa Tabora. Mheshimiwa Mwenyekiti, ATCL, wabunge wamezungumza na watu wengi wamezungumza kwenye nchi hii juu ya mchakato mzima wa ubinafsishaji wa shirika la ndege la taifa ATCL. Mchakato ulitawaliwa na ghiriba, ulitawaliwa na udanganyifu na haukufuata taratibu zozote za ubinafsishaji. Sasa mwenyekiti, shirika likabinafsishwa, lakini baadaye serikali ikalazimika kununua hisa zake ilizouza katika shirika la ndege la Afrika Kusini. Shirika likarudi Tanzania, serikali ikamiliki hisa za ATCL. Leo tunafufua shirika. Ni kazi mzuri, mimi nawapongeza kwa kufufua shirika. Mmefanya kazi mzuri. Sisi wazalendo wa nchi hii tulikuwa tunaililia shirika hili liwe shirika letu la umma. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu wameingiza nchi hii hasara kubwa kwenye ATCL. Tarehe 9 Oktoba mwaka 2007 ATC ilisaini mkataba wa ukodishaji wa ndege aina Airbus na kampuni ya Wallis Trading Company. Taarifa zilizopo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkaguzi wa ndani haukufanyika kujua ubora wa ndege, wala shirika la anga la Tanzania halikushirikishwa. Matokeo yake, baada ya muda mfupi ndege ile ikafa, na ikawa ATC inalipa kati ya dola 3,700 kwa kila mwezi hadi kufikia deni la shilingi milioni 2 na milioni 2 na milioni 590.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ndege hii ambayo ilikodishwa na serikali ya Tanzania ilifanya kazi kwa muda mfupi sana hapa nchini. Hadi mwezi Juni mwaka 2009 ndege hii ilipelekwa matengenezo nje ya nchi na baadaye ikapelekwa Ufaransa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumza historia, na bila kuzungumza historia katika nchi hatuwezi kujenga nchi. Hakuna nchi isiyo na historia nchi katika duniani. Tunazungumzia ATC jinsi ilivyokufa, jinsi ilivyouawa na jinsi inavyofufuliwa. Kama hatujaangalia tulikotoka, tulikojikwaa, tutakwama mbele. Shirika hili, huyo mbunge haelewi kwamba tayari ATC imefunguliwa kesi nyingine London. Waziri wa Katiba na Sheria anajua, mwanasheria mkuu wa serikali anajua, Balozi Migiro anajua, viongozi wa serikali wanajua kwamba kuna kesi mpya imefunguliwa London mwaka huu. Tunadaiwa zaidi ya bilioni 38. Amini dola milioni 38, zaidi ya bilioni 80. Anazungumza nini huyu? Anazungumza nini mwenyekiti? Tunazungumza ATC, mheshimiwa mwenyekiti, na tayari serikali ya Tanzania imelipa paundi 15,000 kwa malipo ya awali ya mawakili London. Tunazungumza ATC mwenyekiti, ambayo mwanasheria mkuu wa serikali wa wakati huo alishauri mkataba usifungwe, lakini ulisainiwa mkataba wa hii ndege na kampuni ya Wallis bila kufuata taratibu. Leo watu wameenda London, wamefungua kesi, wanatudai kuna hatari ya bombadia zetu zikakamatwa tena. Ndio kitu tunachokizungumza hapa. Tunazungumza hatari ya ndege zinazonunuliwa na fedha za walipa kodi kukamatwa tena, kukamatwa kama ilivyokamatwa ile Q400 kule Canada. Tunazungumza, nakwambia tujenge. Hizo ndio hoja Mheshimiwa Mwenyekiti. Tuna nia ya kujenga taifa letu, tuna nia ya kujenga ATC mpya, lakini hatuwezi kujenga ATC mpya bila kusaidia shirika hili likaondokana na mzigo wa madeni ambao unao. Shirika hili mwenyekiti linadaiwa zaidi ya bilioni 100 kwa mujibu wa taarifa za serikali yenyewe, na serikali imebeba huo mzigo wa madeni. Ni vizuri, ni jambo zuri, lakini ni lazima tuhakikishe ATC inakwenda vizuri. Watendaji waliopo ATC wanapewa uwezo, wanapewa uhuru wa kuendesha ndege zao. Ni bahati wamepata mkurugenzi mpya ambaye alikuwa bosi kule Afrika katika mashirika ya ndege ya Afrika. Amerudi hapa, amekuja kuongoza ATC. Alikuwa engineer wa ATC kabla ATC haijabinafsishwa. Amerudi kwa uzalendo wake. Lakini serikali hii ina utaratibu mbaya wa kutumia watu wanaotoka nje. Lazima waambiwe wasifanye mchezo huo. Wamemchukua Tido Mhando London BBC, wakamleta TBC. Amekaa mwaka mmoja, wamemfukuza. Wamechukua mtaalam kutoka South Africa, amekuja TIC, amekuja hapa, wamemhalasi, ameondoka.
Taarifa.
Amekuja mtu profesa, waziri wangu
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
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 Ngoja kidogo mheshimiwa. Subiri kidogo tu. Muda unalindwa. Mimi ndio niko kwenye kiti hapa. Please. Taarifa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Napenda tu kumpa taarifa Mheshimiwa Kubenea kwamba Tido Mhando hakukaa mwaka mmoja katika shirika la utangazaji Tanzania TBC, bali alikaa miaka 4.
Asante taarifa hiyo Mheshimiwa Kubenea. Muda.
mwenyekiti Tido Mhando aliajiliwa BBC, alikuwa mkuu wa idhaa ya Kiswahili. Labda Amina alikuwa, Mheshimiwa Amina alikuwa hajui wakati huo kwamba Tido alikuwa mkuu wa idhaa ya Kiswahili. Amerudi hapa Tanzania akawa mkuu wa idhaa, mkuu wa TBC, ameondolewa bila mkataba wake kuelezwa. Mtu ambaye alikuja TIC ameondoka. Profesa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachozungumza ni kwamba wataalamu wetu wanaoletwa Tanzania ambao walikuwa wanafanya kazi nje ya nchi Wameacha kazi yenye mishahara mkubwa, wenye marupurupu mazuri, yenye usalama yakinifu, wakarudi Tanzania kuja kufanya kazi. Ni lazima walindwe. Unapomuomba mtu aje kufanya kazi, huwezi kumleta mtu alafu ukawa unambabaisha babaisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ili ATCL iendelee, ni lazima wafanyakazi wapewe vipaumbele na management iachiwe ifanye kazi yake bila kuingiliwa na wanasiasa. Ndege zinachelewa kwa sababu ya wabunge. Sisi baadhi yetu tunachelewa airport.